Welcome back to The Wicked Edition. I'm Dr. Kingori. The subject of our show tonight, we are discussing music, and our guest is Octopizzo. Karibu kwa show msee. Karibu. Karibu kwa show yetu.
Mbona upiga meza jo?
Hizo ni mahit. Hizo ni mahit.
Ah.
Mimi fungua show na mahit.
Then ma slap line.
Mazee. Kuna swali ya interest sana msee ameuliza ya mbona mziki ya Kenya wasee ni kama wanakopi wasee wa majuu?
Ah, hiyo ina depend mahali umegrow na vitu wewe uona.
Okay.
Watu kaa sisi tuligrow tukiwatch wrestling na lakini hatufaitigi. Juu tulikam kurealize zinakuwaga zote ni story. Aya, alafu mahali mimi nimegrow nikisikiza reggae. Unaona, lakini bado sidu reggae. So unachagua path unataka, but kuna ndio wase world ina change. Kuna wase inaweza wafit, ina depend venye unaifanya, but inafaa iende na wewe. Unaona, kama unatoka Runda na una rap about chipo mwitu, unatu enjoy.
Okay.
Haujui chipo mwitu ni nini.
Ni kweli.
Kama unatoka mtaani na una rap about Ferrari na wewe unaona tu kwa TV ama kwa picha, unatupima.
But sasa wewe ulitoka Kibera, sasa wewe ni babi, so unafaa ku rap about vitu za
Sijai kuwa babi jo. Kibera unatokaga physically but hautoki hapa.
mentally.
Huku jua utokagi.
So huku wewe ni Runda, huku ni Kibera.
So tuseme kitu kaa hiyo, lakini akili bado ni ile ya mtaa, ni juu ndio imefanya nivuke hivyo, ni ile nitumie akili ya mtaa. Umeiona msee wa huku akivuka huku?
Msewa
Nani? Ubabini akivuka huku alafu akamaishi tu.
na hii maisha mbaya hii ya sasa. Jona life imechapa msee akarudi akaingia huko.
Umeiona? But hawakujagi hivi, hao enda ocha.
Ah, by the way.
Umejiuliza hivyo? Sisi wewe unajua ukisota unaweza maintain, ukisota mtaani unaweza toka, unajua mtaani pia kuna levels.
Transition. Yeah.
Kuna sikiaga phase 1, phase 2. So phase 2 ikikuwa ngumu unarudi tu hapa level 1, unachill. But uendagi ocha.
Ah.
Kasipokuwa venye kanaenda, si unarudi tu mtaani. As long as huko umejibeba, hiyo ndo sasa inakuja kwa question ya msee ati si unajua ukikopi nini ya majuu, kuna ndio mtoi wa mtaani anaweza, haezi, siwezi kuwa na grow mtaani na una expect niimbe tu ati one day John tabai mfara. Hiyo pia tunaenjoyana. Lazima uko na dream. Saa zingine ikwagi ukisema one day mimi nikimada shule nataka kuwa pilot, mbona wasa wasemage eti hey, buda. Na unachezaga tu guasha hapa. But unapata rapa akisema ati mazee one day Joe pia mimi nitabuy ka Ferrari, wasa wanasema ati mbona msana nitakuwa Lil Wayne. Zi mazee ni dream yako. Huwezi sema dream yako ni kubuy baiskeli, unajienjoy.
Ucheza clever sana. This year sijakuona ukicheza politics side yote. Side yote. Ni deliberate ama hujaitiwa kazi?
Zi nimeitwa job kadhaa by the way, but unajua hatujafika hiyo level jo, ka Kenyans hatujafika hiyo level, mafans wetu hawajafika hiyo level yenye msee, unaona venye Jay-Z anaweza toka sema mimi na support Obama, anguke asianguke, kama mimi na support Hillary, na wasee bado wako, hiyo ni opinion yake.
Yeah.
Unacheki hiyo ni venye wewe unaweza chagua leo unataka kula nyama ama sukuma, si ati kila msee akikula nyama so pia uko hiyo side, but hatujafika hiyo level ka Kenyans.
Yeah. Yes.
But kila msee hapa ama kila artist kuna msee atavotia, assuming utavote, huwezi votia wasee wawili, unaona?
Ni kweli? Ni kweli. Yes.
Is the same way naambiaga wasee wanatry kufight tribalism, but ukimeet na msee mtaani hataki kuambia ni kabila gani, lakini anasema hey, mazee mi tribalism sitambui. Buda wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Motego. Motego ni jina gani?
But sasa ni kweli, na kama msanii hawa si wenye ulikuwa nao mtaa wenye yao haijajipa bado, umemake effort ya kuwajenga na kujenga wase wengine pia as a whole come up.
Nikianza, in fact nikianza hata kabla nikuwe Octo, nilikuwa na group ilikuwa inaitwa YGB. Ilikuwa youth group. Unaona kaa sasa hii hapa wanaweza sema tuanzeni group, tuanzeni chama jo.
Self help group.
But msee mmoja aseme mi nimeenda naenda system na nimegraduate, nitakuwa doki.
Okay.
Huyu msee mwingine mwenye anauza nyanya ifai akuwa anachukia msee anakuwa doki.
Napenda statement fulani umemake hapo kabla nikuwe Octo.
Nasikia?
Ukiwa huyu msee. Acheni muone Mr. Ohanga.
Nilikuwa msee. Basi hii time sasa. So na hii time kila msee ako na njaa.
Hey, hapa ulikuwa na njaa, hapa ni njaa ukweli.
Hapa kwanza hii ni kejani. Hii ni keja yangu jo, siku hizi ni muse yangu.
Ini hizi nguo ulipeleka ulipea meja?
Zi.
Eh?
But So unapata, unajua venye wase ugrow, so kuna kila msee alichukua direction yake. Mi nilipata realize ndio wase wana kurespect kwa street, unaweza rap, uko na street credibility, but audish niko na mtoi jo. So hizi chocha za ubeshte ndio si ni mabeshte, lakini nikienda home siwezi ambia mtoi wangu ati sina, ati hakuna dish. Kila msee alikuwa solo, nilisupport kila msee akadu mixtape yake. At that time mixtape ilikuwa na ngoma ka 10, so naambia yeye ni aje, so utaingia studio nitalipia kila kitu, but sasa jijenge.
Ni ukweli. So bottom line ni ukitaka Octo akusaidia usiende kaa umeshiba. Alafu kuna story tunaangalia sana sana influence ya wasanii, si ndio? Wewe unajua influence yako, kuna msee usikiza wewe peke yako. Actually nimeiona hizo mabeef wakati si mabeef actually, hizo ma competition au ma posts za Facebook ati kati ya Octo na nani nani anaweza, wase wana get personal, si ndio?
Yeah.
New fika place mna feel azi hate inaenda kuwa too much, mnafaa mneutralize. Kama sasa najua ati probably ukipigwa picha na ndugu Omolo itakuwa
Nachoma picha. Haijaifika hiyo level. Sidhani wase wengi wana rap hapa hivi. They are not about that life. Hey.
Umedisiwa na wasi wengi sana.
Hey, nimedisiwa na wase wengi. But tuseme hiyo time Omolo alidis, alafu tuseme uanze kuget personal. Unajua nikikudiss ndakudiss wewe venye umedunga. Mimi usema unaweza kudiss ni diss budako. But
Sasa hivi nimedunga unaweza pata kitu ya kudiss surely.
mbaya sana.
Awe hivi nimevaa unaweza pata kitu ya kudiss.
Vitu mob sana.
Diss kitu moja.
Sasa hivi umedunga all black every ni matango na mazishi ni
Ah, uko na line unajisifu na all black first of all. All black everything.
Everything.
Si ndio?
But hiyo ni ninja. Ninja squad.
Hata mimi ni ninja, mbona mimi nisikuwe ninja?
Juu ume turtleneck. Awe ni ninja turtle. So hatujafika hiyo level wasee wanaweza ati tumefika ati mpaka ati nini, but mi husema kidis msee, diss msee venye unataka, unaweza diss msee venye unataka, but usianze kuintroduce sijui una bring mresh wake. Unaona sasa hii nikiona problem na yeye juu venye yako, niye na address. Kabatu ukianza kama ni kitu yangu, but ukianza
Kama ni kitu ya wewe hauna noma. Kama sasa nikikama hapa niseme nianze kuongelea vile umeshuka matuta.
hiyo sasa. Sasa una hiyo ni mimi. Unaona? But sasa ukianza kudiss, ukianza kumention msee yuko sana unashindwa hizo sasa ndio who get personal.
Yes. But then mlibadilisha hip hop ikakuwa maturity sana.
Exactly. Yeah.
Kitambo wase walikuwa wanaimba vile tumesota, vile tunasafa, but mlipeleka hip hop kwa boardroom.
Exactly.
Nini ili draw hii maturity? Ni wapi ulichanukia? Okay, si kuchanuka, wewe huwezi.
Ni exactly nilichanua hizi. Mahali ilifika ni place una realize hiyo time kuna venye wasee ama corporate ilikuwa inaona hip hop ni kaa kitu violent. Unacheki kila msee either ana rap about ndenga ama si uko tu wasee kuteta. Huwezi kuwa una hustle kwa every song. Inamaanisha una hustle backwards. Hata biz ukianza unaona hii biz ya njugu haiwork. Jaribu mayai.
Njugu na mayai.
So kama unaona hiyo iwork, kama unaona hiyo work, tafuta nini nyingine. So mimi nasema si mbona budo je kula njugu mayai.
Njugu.
So ukiuza njugu kuna kwa gana time, kuna wasee uchana na njugu, kuna wasee wachanagi na njugu. Ukiuza mayai especially mtaani, juu kuna mamovie kadhaa, mayai unajua ni protein. So
Kuna tuchana na mayai. Oh,
aini saa unajua ukiwa tu pale movie, saa zingine movie haishiki, mchapie boilo moja hapo. Ama ukifikiria, unajua njugu huwezi kula ukifikiria. Njugu unakulaga ukijibamba. Ndio wale ni wase, but lakini mayai unaweza kula ukate nusu.
Kuna wase hukula mayai hivyo pia.
Usema buda nilikuwa nataka yenye katikati ni grey, mbona umempea yellow? Unaweza anza noma na ukose kulipa.
Chapia vijana hapa. Story tu about election na nini nini. Opinion yako, kitu wanaweza kusikiza.
Sahii maboy mi Kenya naweza sema wase ndio wapige kura. Blande na kwa tupigagi kura. Piga kura, acha kupiga mdomo. Cheki. Haya, do ukiletewa na ase, asa watakaa msai na mado, chukua do. Si hai acha do ati ama, chukua do. Do ni yako. But si lazima tuende upige mse. Huyu mse akufuati. Sasa ukipewa do na mwanasiasa hata atakuwa kwa nyumba tibudo unajikumbuka nikupele do. Usisahau kupiga ile kura yani.
Wazi. Sasa nataka tupatie Octo sign out moja noma sana. Si mnajua semangi jina yake yote in full. Octo P I double Z. Mnaweza sema hiyo, si ndio?
Hiyo sasa ni ile mayai.
Yoke ya yellow imekwama hapa. Aya, 3 2 1, octopizzo. Ah, ah. That's it for the Wicked Edition. See you next week. My name is Dr. Kingori.